Kupata na mbinu kuzijua, shida kuzitatua na kazi tutafanya, ndiyo maana tunaimba. Elimu ni kazi, ndiyo maana tunaimba. Elimu ni kazi.
Hujambo mtoto mzuri? Marahaba mtoto wangu. Sasa leo nataka kwanza tuanze kusikiliza wimbo mzuri. Kama umekaa chini, basi simama juu tuimbe pamoja, sawa? Ehe, umesikia mtoto mzuri eh?
Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula.
Hebu niambie mtoto unayenitazama.
Kabla ya kula unatakiwa kunawa nini? Ehe, hebu niwaulize nawa niliokuwa nao. Kabla ya kula unatakiwa kufanya nini?
Kunawa mikono.
Vizuri sana. Pia baada ya kula unatakiwa kufanya nini mtoto mzuri?
Kunawa mikono.
Ndiyo, umejibu vizuri sana. Unatakiwa kunawa mikono kabla na baada ya kula chakula, sawa?
Sawa.
Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Hebu tuimbe tena wimbo wetu.
Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula.
Sasa hivi ukae chini na utulie, usikilize hadithi nzuri sana. Natumaini utaipenda hiyo hadithi. Hapo zamani kulikuwa na mtoto anaitwa Bahati. Bahati alikuwa hapendi kunawa mikono yake kabla na hata baada ya kula chakula. Siku moja usiku, mama yake Bahati alipika samaki mkubwa na ubwabwa.
Mtoto unayenitazama, ulishawahi kula samaki eh?
Nimewahi kula samaki.
Ehe, Bahati alipewa chakula chake, lakini alianza kula bila kunawa mikono yake. Hata alipomaliza kula hakunawa mikono yake, akaenda kitandani kulala. Panya katokea. Panya walinusa harufu ya samaki mikononi mwa Bahati.
Kamng'ata vidole. Asubuhi Bahati alimuonyesha mama yake alipong'atwa na panya huku akilia.
Mama, panya kaning'ata. Panya.
Mama yake alimuonea huruma Bahati, akamwambia pole mwanangu, akampaka dawa. Alimwambia Bahati kuwa unatakiwa kunawa kabla na baada ya kula. Unaona sasa umeng'atwa na panya. Kuanzia siku ile Bahati akawa ananawa mikono yake vizuri kabla na baada ya kula.
Mtoto unayenisikiliza na kunitazama, umeisikia hadithi hii? Ukila bila kunawa mikono utapata magonjwa kama vile kipindupindu na kuhara. Bahati alipolala bila kunawa mikono, panya walimfanya nini?
Walimng'ata.
Ndiyo, walimng'ata vidole vyake. Tangu siku hiyo amekuwa akinawa mikono yake mwenyewe kabla na baada ya kula.
Kwa hiyo hata wewe usisahau kunawa mikono yako vizuri kabla na baada ya kula, sawa?
Sawa.
Haya, mtoto unayenitazama na kunisikiliza, hebu niambie kwenye hadithi hii, ni wahusika gani wametajwa? Safi sana. Na nyie mnaweza kuniambia ni wahusika gani wametajwa kwenye hadithi hii?
Bahati, Mama Bahati na panya.
Vizuri sana, wote mmejibu vizuri. Ni kweli kwenye hadithi hii ametajwa Bahati, Mama Bahati na panya.
Wewe unayenitazama kwenye luninga, hadithi yetu inatufundisha nini? Na ninyi hapa mnaonisikiliza, hadithi yetu inatufundisha nini?
Hadithi inatufundisha kunawa mikono kabla na baada ya kula.
Vizuri sana. Jipongezeni kwa kupiga makofi kwa kujibu vizuri.
Tujipongeze, tumepatia. Tujipongeze, tumepatia.
Ndiyo, hadithi yetu inatufundisha tuwe tunanawa mikono kabla ya kula na baada ya kula. Natumaini mmefurahia hadithi hii.
Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula. Uchafu tupige vita, uchafu tupige vita, mtoto nawa mikono kabla ya kula, mtoto nawa mikono baada ya kula.
Haya, leo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki. Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.
Watoto